Ni shambulizi lililoanza tangu usiku wa Ijumaa, wavamiaji kutoka jamii ya Waturkana wakidaiwa kuingia katika mipaka ya jamii ya Pokot na kutekeleza mauaji, hali iliyosababisha wasiwasi miongoni mwa jamii hizo baada ya watu wengine wanne pia kuvamiwa na kuuawa na kufikisha idadi ya waliofariki kuwa sita. Baadhi ya waliojeruhiwa wakisafirishwa katika hospitali ya Kabarnet na ile ya Chemolingot, mmoja akiwa hali mahututi.
Jana Waturkana alikuja mpaka Kapedo, akaua watu wakiwa soko bila chanzo yoyote yenye imesemekana eti ilitokelezea hivi. Akapiga watu risasi mpaka watu wakatoroka. Mwenye hakuwa na kitu ya kujitetea nayo anakimbizwa mpaka inashikwa.
Kiini cha mzozo huo kikisemekana kuwa madai ya wizi wa mifugo uliofanyika siku ya Ijumaa pale mtu mmoja kutoka jamii ya Waturkana alipouawa na maelfu ya mifugo kuibiwa eneo la Lokori, kaunti ya Turkana, hivyo basi kusababisha kisa hicho.
Wao watu wa Red Cross wakaingia huko na wakafika kwa Amean, wakapelekwa mpaka huko Kapedo. Kufika Kapedo wakasemekana hakuna watu wenye tumepata. Tumepata mtu mmoja na hao ako hali ya mahututi mwenye ameletwa tu mpaka hapa.
Tukio hilo linajiri mwezi mmoja baada ya kikosi cha wanajeshi kutumwa maeneo hayo kufuatia misururu ya mashambulizi baina ya jamii ya Pokot na Tugen yaliyosababisha vifo vya watu wengi. Mashambulizi ya hivi karibuni yakionekana kulenga wanyonge kama vile watoto na kina mama walioathirika zaidi katika shambulizi la Mukutani mwezi mmoja uliopita na usiku wa jana. Saida Swaleh, Nipashe Wikendi.